Karibu tena Wolves Sports, na kama bado hujasubscribe basi fanya kusubscribe kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo na zenye uhakika. Jina langu mimi ni Florence Renatus. Ebana, kuna mjadala mkubwa sana ambao umekuwa ukifanywa na vyombo vya habari hapa nchini, na hasa wachambuzi wa masuala ya soka ndio wamekuwa wachochezi wakubwa sana wa mjadala huu. Mjadala wenyewe unamuhusu kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Mzambia Clatous Chota Chama pamoja na the man from Ouagadougou Stephane Aziz Ki ambaye ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans, mwite Mr. Hatrick. Na katika mjadala huu ishu kubwa ambayo imekuwa ikizungumzwa sana ni nani kiungo bora mshambuliaji kati ya hawa wawili, nikimaanisha Chama pamoja na Mr. Hatrick Stephane Aziz Ki. Na kama unafuatilia mitandao ya kijamii na kusikiliza vyombo vya habari, utakuwa umeshasikia kila mchambuzi akijaribu kumsifia mchezaji ambaye anahisi kwake ndiye bora kuliko mwenzake. Sasa leo pengine hiki ambacho ameweza kukizungumza mchambuzi na mtangazaji wa Safi FM Bwana Edo Kumwembe kinaweza kumaliza kabisa mjadala huu. Labda pengine nisikilize. Edo Kumwembe amesema kuwa siku moja alipokuwa hotelini, yeye na Stephane Aziz Ki ambaye ni kiungo mshambuliaji wa Young Africans kule nchini Tunisia, Master Key alikiri ya kuwa kwake Chama ni mkali zaidi kuliko yeye, na huwa anashangaa sana kuona vyombo vya habari hapa nchini vikimlinganisha na Chama. Nukuu kile ambacho ameweza kukizungumza Edo Kumwembe kuhusiana na Stephane Aziz Ki na ishu yake ya kulinganishwa ubora yeye na Clatous Chota Chama. Hata yeye mwenyewe Aziz Ki tukiwa hotelini Tunisia aliwahi kunifuata na kuniambia anashangaa namna ambavyo vyombo vya habari vimekuwa vikijaribu kumlinganisha na Clatous Chama, huku akiamini Chama alikuwa mkali zaidi yake. Na kwa sababu hiyo ndiye mchezaji pekee wa Simba ambaye anayemfuatilia katika mtandao wa Instagram. Mwisho wa kunukuu kile ambacho ameweza kukizungumza Edo Kumwembe. Na tukija kwenye ligi kuu ya NBC mpaka sasa Aziz Ki yeye ameshafunga jumla ya magoli 6 na ndani ya magoli hayo 6 ana hat-trick 1. Lakini kwa upande wa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama yeye amefunga mabao mawili tu. Mimi ni Florence na hii ni Wolves Sports. Asante kwa muda huu, zipo taarifa nyingine nyingi za kimichezo zinakuja. Fanya kusubscribe tu hapa Wolves Sports.